Wako.
When a man gets opportunity to run, somewhere, just run and don't look back.
Run, yes. Hey, kimbia ni nini?
That could be a game changer in your life.
Ushaifukuzwa? Anza mimi, ushaifukuzwa?
Unaniangalia nini?
Sasa nimwangalie.
I'm talking to you.
Ah, ah, wewe, don't touch me.
Ushaifukuzwa? Ushaifukuzwa?
Bro, unataka kunipiga?
No. Ushaifukuzwa?
Unataka kunipiga mimi?
Ushaifukuzwa? Shut.
Unataka
Mkubwa, mwache
Wait.
kunipiga?
tu, mwache tu, asikuwe dramatic tu tublamiwe.
We!
Huyu ni dramatic.
Unataka kunipiga?
Okay, fine.
The fuck?
Wait.
Mamangu hajai nipiga, unataka kunipiga?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. If you are quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, different episodes, and this is where you learn how to survive in marriage, how to read red flags, when to leave, and if possible, how to permanently stay in marriage. Sitaongea mengi sana. You have requested for them. Hata sisi tumesema this is a very young couple, quite blessed to have a kid who is barely 1 year old. And it's quite sad. So much is happening under the sun. Not to them alone, which I will not stone them because today is them, tomorrow could be you. But who knows? We always pray when your time reaches, you are ready to face it. Yote yashafanyika guys. Sijawaita hapa kwa vita. I believe you once loved one another or you have your beautiful story yenye maybe sisi hatujui. But tunataka kujua, can we solve this ama hatuwezi? Ndio maana nimewaita. Sijawaita mpigane ama mdharauliane. At the end of the day, you have a kid together. At the end of the day, you are a father, you are a mother. Hiyo itabaki permanent, and that kid will be growing up looking up to either of you, both of you, or even none of you, depending on how you solve such situations. So I will start with the dad hapa, the gentleman. Maybe uniambie how things zimekuwa ndio tufike pali tuko leo. Karibu sana.
Oh, mimi kusema ukweli, on my side things are not working. Siku yote sijalala, lot of missed calls kuanzia jana. Ukiangalia hizi ni missed calls za mzazi, my parents. Ona. Not that sijataka kushika their calls, but ni sababu I have a lot in mind. Nashindwa like why only me all this time? I've been trying all my best to sustain this lady you are seeing here with the kid, but I don't know what happened. What I can say is mimi amenishinda. I have struggled a lot na huyu msichana, bro. I met her in campus akiwa first year. I was by then nilikuwa fourth year. Alinibamba and I had to approach her. The reason ilifanya ni approach, niliona, nilichunguza, nikaongea naye kidogo, and I came to realize that she was that smart, intelligent. Alikuwa hapa UoN, the course she was doing pia made me to approach her. So everything was good. Tukapush, nikamapproach hivo. It took me around 6 months ndio akakuwa tukaanza like to be something. At first alinisumbua, she played hard to get, yeah. But After that period of time, that was 6 months later, akakubali. So mimi nilikuwa nakaa mbali, yeye alikuwa nakaa shule hostel. We started then on weekends tunakutana, anakuja kwangu, tunakuwa na ile good time. Actually things were good, but nilimpata hiyo hiyo time nikimpata, I forget to tell you that alikuwa tu demu hivi hivi, ile unaonanga kienyeji ile tu first year, you know first years wengi venye ukuwa. Sijui kama wewe umekuwa campus unajua.
Hapo sina habari sana.
First year alikuwa hivyo kienyeji, like hivyo tu, like hivyo tu ako tu venye ako, sijui kama umenipata.
Nakupata.
Nikamtoa hivyo, nikamchukua, tukakaa naye, nikafanya kila kitu venye nilikuwa naweza. Nikagraduate, niligraduate, mi nikamwacha shule. So tukakaanga tu hivyo, nikafika pale fourth year, nikaongea na wazazi wake and I told them like nataka kusaidia your daughter, nimekuwa na yeye, nataka mwache kulipa fee, mi ndio nitakuwa na at least nitakuwa nasaidiana kulipa. So they accepted, mi nikakuwa nang'ang'ana nalipa till the time she graduated, of which hiyo graduation ni mimi niligharamikia everything, and she graduated actually akiwa na mimba, alipata ball hiyo last year August.
So hata nikuulize swali. Hizi time zote akifanya hizi vitu amekuwa akifanya kwanza na sio msi mtoto wenu hajafika one year.
Eh, mtoto hajafika one year.
Mtoto hajafika one year plus. Anafanyanga hizi vitu kiwa wapi?
Hizi vitu zenye amefanya hizi zenye zimehappen hizi. Mi ni mtu natokanga naingia job, nafanya kazi ya cashier. Unaelewa hiyo kazi inakuanga na shift. Kuna wakati unaweza ingia mchana, uingie usiku. So mi nikitoka, si mi nimemwacha kwa nyumba. Mi nimeenda shughuli, nimeenda kutafuta. As a man, you know.
Ushai kurudi kwa nyumba ukamkosa?
Sijawahi kurudi kwa nyumba nikamkosa.
Does she drink alcohol?
She don't.
How do you know?
Neither does she smoke? Yeah.
Unajuaje kama hukujua na cheat?
Sijawahi mpata, sasa siwezi jua. Najawahi tumia since we started dating.
Baby girl, shida ni gani? Wetu ni msichana umesoma. What course did you do?
Computer science.
Umefanya computer science surely. What are you going to do in online? Bado unatafutana na very funny individuals yani, and you have a very cool gentleman hapa mwenye mmesaidiana, mmetoana mbali. Actually, you have a very beautiful story. What is the problem? Ama what? Shida ni gani?
Do you know this saying yenye inasema in every story there's always gonna be two sides of the story. First and foremost, ukinipata mi sikuwa kienyeji. Let's just keep that clear. I was not the kienyeji thing unasema. Sikuwa kienyeji. I was just a naive girl who came from Kisii County to study. And I remember very well wakati tulianza, he started courting me. He took 6 months. Amekwambia miezi 6. Kwa hizo miezi 6 umemwambia hizo miezi 6 zenye ulikuwa una persist na mimi. What was I telling you? Mi nilikuwa namwambia I was not ready to date. I wasn't ready because he's the man wale wenye wanasemanga kudate to settle. I'm dating to settle. So I told you he's my first.
So yeye ni msee mwenye anataka kudate na msettle. Mimi I came to study and I wasn't ready for that step ya kusettle. Okay? I'm sorry if this is hurting you, but because you wanted the truth, let me give you the truth. Mara moja iishe. So the 6 months alikuwa anataka to date, nikakubali after the persistent. Plus, I was a first year student. Not kienyeji, but very naive. I didn't know anything. I didn't have money. Nilikuwa nakaa hostels, na yeye alikuwa fourth year anakaa nje. So, mimi nilikuwa nasaidika kiplani because amesema hadi he used to like fund me sometimes because unaweza pata mi ni comrade, sina do, yeye ananitumia do kidogo, at least ananitumia thao, ananiambia hiyo thao at least inaweza kusustain siku mbili because you know you're my wife to be. He really insisted on the wife thingy, and that is why at the end of the day, because of campus life and the struggles that one undergoes when in campus, nikakubali kusettle na yeye because he was my first guy there who met me and he was the first guy who persisted with me. He alistick na mimi, msee alikuwa anajikaza. That I can give him. Kujikaza, he really used to try. Because you can imagine he's also studying. He has his bills. And kuna time inaweza fika tu anitumia 1000, 1500, 500. Yani ile tu yenye inapatikana ananiambia leo at least jaribu usikule hii KDF na turungi. Leo jaribu kunywe chai ya maziwa na mkate imepakwa Blue Band. Unaona? So when it came to persistence and trying, he really did try. Sasa tuende mbele kidogo. After now I'm done. Amesema I graduated and I got out with a kid. That was not even supposed to happen in the first place. Sorry to say. It wasn't supposed to happen. But now when it happened, nikamwambia, he was like, this is a blessing. Oh, at least now we can start a family. Do you know there are young people who start families and zina last? Yani, yada yada mingi. And I'm like, okay, let's try and do this because he has a degree, I have a degree. So when I was planning this, I knew that he's going to get a good job. At least when you got to fund me na mtoi, at least we're going to live a good life. But it didn't go as planned. Akaenda akapata job kakashia. And I gave birth. Tukaingia tukakaa pamoja. And now the real struggles started. There is no way you can tell me that mimi vile nilikuwa first year na kunywa turungi na KDF, sahi nimemaliza and I'm having a child nanyonyesha and I'm still eating the same things. There's no progress. We are just constant. We are stagnant. Hakuna kusonga tunasonga. Yes, you are working, but I cannot see. I don't see where the money is going. I don't see where the money is helping. Why are you looking at me like that? Kwani kuna kitu nimeongea mbaya? I'm saying things black and blue.
Ongea.
Si ulitaka ukweli? Now I'm giving you the truth.
Ongea.
Yeah. So, as I was saying, tumebaki constant hapo, niko na mtoi, hakuna kitu inaendelea. And now I'm like, hata vile nilikuwa nakaa first year ilikuwa afadhali. Because right now sasa niko na mtoto, pesa yenye inakuja ni kidogo.
Afadhali, afadhali, afadhali no, no.
Nimekuinterrupt ukiongea. Nimekuinterrupt.
Afadhali, mimi si afadhali na ulikuwa unatumiwa 200. Who can survive with 200 shillings in Nairobi?
Nilikuwa. That is in the past. Right now, nimechapa zaidi because I have another responsibility, which is my child, our child, plus you. Sasa mko wawili plus mimi, tuko watatu. Hapo nilikuwa peke yangu, ukinitumia thao.
Responsibility. Nani ndio amekuwa like akifanya everything kwa nyumba? What have you done?
Sasa hiyo everything yako ndo haionekani. What is everything to you?
Yeah. And your responsibility is what?
Do you still think that saa hii naweza kunywa bado KDF na chai kama vile nilikuwa nakula kitambo wakati sikuwa na mtoto na nikae vizuri?
What?
I was a comrade then. I was a comrade then. I was on my own. Right now I have a kid and you expect me to still eat the same shit that I used to eat in campus nikiwa solo.
So
So that is what effort sounds to you.
let me ask you a question. So does that guarantee you to go to random dating sites and start fetching for men?
Let me correct you on that. Sikuwa na men. That was a man. As much as I can remember, mukupata text zingine za mtu yoyote kwa hiyo simu.
A man, a man,
Because I was not aggressive, otherwise ningepata bei.
a man age to a father.
How sure are you? How sure are you?
A man age to a father.
Alikuwa ananipea pesa. He used to give me money that used to take care of our kid.
Somewhere in
How
You should actually, you are the one who should be ashamed, si mimi.
50s, 50 years. How much money? Eh,
Because how is a 50-year-old man taking care of your kid better than you?
which kid?
No, my question is,
In just
Better than you?
how much do you respect yourself to an extent that barely 7 months with a kid, you still sleep outside?
months,
Call it disrespect, call it whatever you want, but as long as it's feeding my kid and inanieka vizuri, I'm gonna do it.
feeding your kid,
Because umekalia degree. Umekalia degree yako, umeenda kuwa kashia huko. Sasa hiyo kashia.
selling your pussy to feed your kid.
Eh? Who told you I was selling it? Before hata we did something with that guy, he used to give me money bado.
Okay, what were you doing?
So huwezi sema I was selling my so-called, I don't use vulgar words in whatever. So I didn't do, he used to send me money way before I did that with him.
He used to send you money.
And that money used to cater for my bills and my child's bills when you were busy there counting receipts.
He used to send you money.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Why are you disrespecting him? Now, that counting receipts is what has kept you who you are today.
I'm not disrespecting who am no, it has not. This is not who I am today because of the receipt money.
Is this the way I met you? Is this the way I met you?
Exactly, this is not the way you met me. Hii vile nakaa hivi sahi ni huyo mwenye mnaita 50 ndo amenieka hivi.
Huyo mtu amekuweka hivyo na ni months, less than 5 months.
Pesa yako kidogo, hiyo pesa yako kidogo ilikuwa imenieka nakaa vibaya.
Shame on you.
Ulikuwa umenizeesha, nateseka tu kwa nyumba. I was very patient with you, by the way. Every time I kept telling myself that maybe, just maybe, it's gonna get better. It's gonna get better because maybe this guy is learned, amesoma, he's literate, amesoma. So maybe he's gonna jituma more and get an actual job that's gonna feed us vizuri, ituweke vizuri. There is no way unaweza shinda hapo ukisema umenieka, sijui this is not how you met me, oh yeah, and you are feeding me with that small money. That's why I sorted for me, nikapata plan B.
How sure are you if that guy is not a con man? Because
Kama angekuwa conman, hangekuwa ananitumia hiyo pesa yenye nimepata.
Alikuwa anakutumia pesa kwa sababu umeenda kulala naye. Yani you have the take the kid.
Yo, I'm telling you that he started sending me money way before we started doing anything.
You was my son.
Okay?
I saw all the messages.
Emphasis on that. Wah. Ama ni yeye anielewi. Like I'm saying, okay, wacha niongee Kiswahili basi. Alikuwa ananitumia pesa kabla hata tujaanza kufanya chochote. Okay? So you can't say that nilimpea sijui whatever you're calling it ndo akaanza kunipatia do. It's the effort that counts. You are not making effort.
mkuu, huyu ni bibi yako. Okay, mami, now how do we solve it?
Kuna kitu ya kusolve hapo kweli? There's nothing to solve. I think everyone, it's ideal to say that everyone should go njia yake, mi niende njia yangu. And I'm going to take my kid. Isikupe stress ati isikupe stress that oh, nitabaki na responsibility ya mtoto, sijui nitashtoa wapi pesa.
Shame on you talking all this in front of Okay.
Relax, haivo, relax. I will take care of the kid. Nitaenda na yeye, nimchukue, nimlee vizuri, na akikuwa mkubwa usijali, you will not be part of him.
Who's kid? Who's kid? Who's kid? Who's kid?
I'll just tell him that maybe the father is gone, because maybe hata atakuwa hii country, like maybe nitamwambia tu something.
Who's kid?
I will just tell him something. Oh, usijali, you will not be a bad person to him. Sitamwambia tu wewe ulikuwa sijui mtu mbaya, sijui ulifanya nini. No, I will make sure I mention him, but I will rephrase. Nasema maybe he died or ni kukusaidia na kusaidia. And one day, one day you will appreciate me, by the way, because mi nimeona, I just sat down and saw that you cannot handle the responsibilities that I have.
Bro, you see this the stupid woman I've been staying with.
Hauwezi handle me, I'm releasing you from your burdens, by the way.
Which bad.
Bosi, mi nam release from the
Mtoto mmoja ananishinda kulea.
si ana asha kushinda kulea.
Oh, ashanishinda. What shows ashanishinda?
Yeah, asha kushinda. Because vile tunakaa, like, there's no way tunaweza kaa bado.
What shows? Tunakaa aje? Tunakaa aje?
Unataka nirudie kenye nimesema?
Nimesema kila kitu hapa black and blue. The same 1000 bob that was feeding us, haiwezi to feed me na mtoi sahi.
Yeah.
So I'm releasing you.
Piga kelele ukimaliza uende,
I'm
Let her go to.
piga kelele.
like
Mami,
Ukimaliza uende.
mi hata sipigi kelele.
I'll respect your decision, Mimi, from my side.
But they thank you. Thank you so much. Yeah.
If that's what your heart tells you,
It's not actually my heart. My heart and soul is telling me.
if that's what your heart and soul in collaboration tells you and advises you to take as the best move, all the best.
Yeah. Yeah. Thank you so much.
That is the best I can always say. And
Na pia mi pia naweza sema something.
yeah,
I can even give you advice, by the way. I'm not sarcastic.
Go give that mbaba of yours, not me.
Okay, skiza.
Yeah.
Ukiwa Nairobi, this is just don't be too nice to everyone. Make sure you keep this in mind. Don't be too nice on it. Don't expect everyone will come from the village. Or if you unaweza fanya hivi, unaweza tena enda uende Kakamega ama Kisii, uchukue mwanamke mwingine kutoka ushago, ukuje umweke, uone like hiyo life juu.
So mwanamke, okay. Sawa. Venye nilikupata ukiwa kienyeji hadi imekuwa hivyo, si ndio?
Hivyo hivyo sasa uende uchukue mwingine kutoka huko Kisii ama Kakamega, but this time umake sure ujaribu usimpatie mimba na umweke, ujaribu usimpe hizo mangumu zinaumiza umiza meno na maturungi kila saa.
Eh, sawa.
Jaribu hata umbaie Fanta orange hivi, but don't trust everyone in Nairobi.
something.
Usijaribu.
Okay, thank you, thank you,
Okay.
Yeah, thank you.
thank you, thank you for your advice.
Yeah, you're welcome.
Okay.
This is just a prostitute, nothing else. Anaenda kuuza hizo vitu huko penye anaenda.
Oh,
Relax. Hasira ni ya nini? Unataka kulia? Si utulie.
Sawa.
Ni nini? Na nakurelease. Relax.
Mami, all the best on your side.
You are now a bachelor.
Bro, when a man gets opportunity to run, somewhere just run and don't look back.
Proudly. Anza rudi soko. Run, yes. Hey, kimbia ni nini?
That could be a game changer in your life. Maybe you are subscribing to something that would have in future messed you up. If she has released you, the better.
Yeah.
Trust me.
Tena in a good way.
You may be crying today, but tomorrow you'll be celebrating. Till next time, guys, see you when you see us. But wanasemanga, you cannot convince. Sitaendelea tukati hiyo kitu.